Wakamwambia sio sisi, wakamwambia hapana, sio nyinyi, nyinyi antum ashab, nyinyi masahaba zangu. Lakini tofauti ya sisi na masahaba ni moja tu, wale shekhe walimuona Rasul sallama, wameikaa naye, wamepata miujiza, wamesumbuliwa, ukweli wa kusumbuliwa, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akawapa imani. Na kweli imani zetu sisi na masahaba tofauti ni shibu moja tu. Wao Uislamu wao kwenye moyo, sisi Uislamu wetu kwenye tumbo. Wallahi nakwambia ndugu zangu Waislamu, Uislamu wetu kwa zama huu kwenye tumbo. Ukitaka kujua kama huu ni ndugu yako Muislamu, kampige shida.
Weupe. Weupe.
Lakini maswahaba Sheikh, Allahu akbar, maswahaba wana radiyallahu anhu. Kwa sababu ukisoma aya nyingi sana katika Qur'ani zinazozungumzia maswahaba utakuta hawa watu vipi walikuwa na huruma, ruhamau bainahum. Lakini leo ndugu yako akija kupiga shida utamnyima na utaenda utamsema. Wallahi ndugu zangu, nakuibieni siri, mtu anapokuja kukuomba shida anakuletea baraka nyingi sana. Mtu anakuja kuomba shida anakuletea baraka nyingi. Hasa huyo mtu asiwi na familia, yaani akiwa na familia ni damu. Ndio maana katika kisa cha riziki na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza sisi tujifanyie kazi, tumiliki kazi zetu, tusimtumikie mtu, kwa sababu utakapomtumikia mtu riziki yako inapita kwa ule mtu. Kama watoto wanne, naanza kwanza kwa ule ambaye unayemtumikia, alafu ndio inakuja kwako. Lakini ukijitumikia mwenyewe riziki yako Allah anakuteremshia ya vichwa vyote vinne vitatu. Hao ndio maswahaba ndugu zangu Waislamu, ambao walimjua Allah vilivyo, wakamiliana na Mtume wetu Muhammad sallama, wakafuata sunna zake. Na mimi pia ndugu zangu Waislamu, kitabu hichi nitakiendeleza mpaka watu tuwe kwenye watu wa sunna. Kuna vitu jamii zetu tunakosa. Jambo la kwanza tunakosa tauhidi. Tauhidi yetu sisi ni chache sana katika vifua vyetu. Alafu jambo la pili, hatujui sunna ni nini na bid'a ni nini. Na ndio kila siku tutakutana kuna ubishi kwenye makundi, mambo ya bid'a, mtu hajui bid'a nini wala sunna nini. Insha Allah tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa nafasi tutakuja kuzungumzia mada kama hizi kwenye mujtamaa wetu huu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache tuliweza kuyazungumza ayaweke kwenye vifua vyetu, pia ayachomoze kwenye vitendo vyetu na atupe sawabu kwa huruma wake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Baada ya azana kuna masala insha Allah.